Bwana asifiwe tena. Kwa familia ya Mheshimiwa Ong'ondo Were, constituency kwa ujumla, Her Excellency the Governor of Homa Bay, Mheshimiwa Gladys Wanga na wabunge wenzangu wote, Bwana asifiwe tena. Mimi nimekuja hapa kuombeleza na familia na watu wa Kasipul. Mheshimiwa Ong'ondo Were alikuwa rafiki yangu sana, na wale wanajua bunge wanajua alikuwa rafiki yangu sana. Mara ya mwisho tumekuja hapa, tulikuja na governor kuchanga pesa ya small traders hapo kwa shule, na baada ya hiyo tumekutana mara mingi sana. Hakuna wiki imekwisha kabla sijakutana na Mheshimiwa Were mara tatu. Alikuwa rafiki yangu sana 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 sana, na kifo yake imeleta huzuni kubwa kwangu sana. Na mimi naomba Mungu afariji watu wa Kasipul, kwa sababu alikuwa mtu anapenda maendeleo, alikuwa anapenda constituency yake. Wale walimu tuliandika, Ong'ondo Were ndio alituombea hizo nafasi. Lakini haya tunawachia Mungu. Lakini mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema kuna watu nimeona wanaandika vitu mingi kwa social media. Social media. You must respect people in life and in death. Wewe unaandika hivyo, umechaguliwa wapi? Ong'ondo Were alikuwa anaongoza watu over 100,000 people. Wewe ulikuwa unaongoza nani? Mimi nataka kukomesha hiyo maneno. Hiyo Mheshimiwa Ong'ondo Were, sisi kama viongozi wenzake, kama wabunge wenzake tunamjua. Hiyo ujinga unaandika hakuna mtu anaamini. Huyo vitu unaandika sio Ong'ondo Were, unaandika vitu ya baba yako na mama yako. Pili, sisi kama ODM, kama chama cha OD, we are demanding to know who was behind it and what are the reasons why our MP Ong'ondo Were was killed. Yake motive ni nini na kwa nini amefanya hiyo njama ya kuua kiongozi yetu. Motive ya kuua Ong'ondo Were ni nani amemuua, kwa sababu gani, na huyo mtu hawa watu washikwe na uti. Watu wanasema ati oh, mwanasiasa akikufa ndio tunapiga kelele. Sio mwanasiasa, binadamu yoyote akikufa tutapiga kelele. Na huyu sio binadamu ya kawaida, huyu ni kiongozi ambaye amechaguliwa na watu, na anauliwa tu kama kuku hapo kando ya barabara. We are not going to take this one lying down. We will not accept. Hatutakubali hii kabisa. I am telling them we want to know kwa nini Ong'ondo Were aliuliwa. Tunajua Ong'ondo Were aliuliwa kwa sababu ya siasa. Hiyo tunajua, hiyo sio siri. That is not a secret. But we want to know who did it na kwa nini amefanya. Tumeelewana? Mheshimiwa Wanga, pole sana. I know how close Ong'ondo Were was to you. Na mimi unajua ni alikuwa rafiki yangu. Mimi najua. Mimi wakati tumeungana na Millie, juzi wakati tumepata nafasi ya kupatia cheo wabunge wenzetu, Tulifanya Ong'ondo Were akuwe vice chairman ya committee ya parliament. Mimi nimeuliza yeye. Ong'ondo Were ameniambia hii committee ndio inaajiri watu wafanye kazi ya serikali. Nataka niandike watu yangu kazi. That's what he told me. Kabla hata hajafanya kazi, amekuwa vice painful, na huyu ni mwanachama wetu, ni kiongozi wetu. We will not sleep mpaka tujue na tueleze watu ya Kasipul ni nani ameua Ong'ondo Were. Tunataka kujua. Yes. Sasa mimi kwa kumalizia, nimeleta rambirambi kutoka watu ya Migori, nimeleta rambirambi kutoka watu ya Suna East, na hapa chama chetu ni OD. Kama unafikiri unaweza maliza ODM kwa kuua Ong'ondo Were, umeenda kwa barabara mbaya. Kuna Ong'ondo Were 50, 100, 2,000, 10,000, 100,000 wako hapa Kasipul. Mimi I'm really, mimi nanyamaza tu, but I'm really, nimesikia uchungu kwa sababu mambo imefanyikia Ong'ondo Were inaweza fanyikia mbunge yeyote. Usifikiri hiyo ni unatembea na tumbo kubwa na kifua mbele hapa ndani ya town. You can be Ong'ondo Were anytime. This must be brought, people who killed Ong'ondo Were must be brought to justice. If we are a country that has constitution, kama sisi ni nchi ambayo iko na katiba na sheria, lazima wale watu wameua Ong'ondo Were lazima waletwe kwa kizimbani. Mimi kwa kumalizia, tutasimama na nyinyi. We will stand with Kasipul people. Tutahakikisha ya kwamba mambo ambayo Ong'ondo Were alikuwa anafanya itaendelea mbele. Na nimeongea na party leader wetu leo asubuhi, ako ng'ambo. Mimi nimeongea naye kwa simu, amenipigia, amesema nilete rambirambi yake hapa. Na amesema yeye pia amehuzunika. Ong'ondo Were alikuwa rafiki yake na alikuwa mtu yake ya mkono, na atakuwa na sisi siku ya Friday hapa kusindikiza mjumbe wetu. Lakini yeye pia anasema lazima justice must be done. He wants to know us and what was the motive behind the killing of the member of. Na mtu asiseme tunatetea ati kwa sababu mwanasiasa amekufa. Hata wale wa raia wamekufa, we want to know why they were killed. But now we want to know also why this man who was representing people, loved by the people, and who had the mandate of the people, why he was killed. Why? That question must be answered. Anyway, tutawachia hapo, tutapambana na tutahakikisha ya kwamba justice is done to the people of Kasipul and to the family of Mheshimiwa Ong'ondo Were, rafiki yangu ambaye alikuwa napenda sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you, Mheshimiwa.